Ustaz! Ustaz, njoo hebu mara moja. Eh.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam. Vipi yani?
Sasa.
Safi. Mimi jana bwana sikufichi. Kuna jambo moja nataka nikwambie.
Eh bana, tangulia na nitakuja kwako nyumbani, tangulia.
Mimi jana nilikuwa nabishana. Nilikuwa na rafiki yangu. Sasa tulikuwa tunabishana kwamba kuhusu mambo ya Ramadhani. Unajua sasa hivi kesho sisi tunafunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ushanifahamu vizuri. Sasa yule mwenzangu akaniuliza swali. Akaniambia kwa mfano una kimada. Kimada umelala naye kwa mfano usiku wa kama leo, usiku asubuhi ukiamka, je, hiyo Ramadhani unafunga kama kawaida inasihi au haisihi?
Subhanallah. Unajua binadamu sisi tunashindwa kujitambua. Kwa mujibu wa dini yetu, kisheria ya dini, hiyo haiswihi shewa. Lakini kwa kama ni mkeo wa ndoa halali, basi kumwingilia usiku basi hii inaswihi. Ukiamka na funga asubuhi inaswihi. Lakini kwa mwanamke tunaambiwa la takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Ile kuikaribia tu zina unaambiwa tusikaribie. Sasa sikwambii ushazini halafu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukiacha mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi huu wa Shabani kuzini nalo pia ni kosa. Sasa ndugu yangu umeniita hapa, umekuja kwa mimi nilijua kuna tatizo kubwa na unakuja tunakuja kuzungumza, unaniita upuzi huu. Wewe ni Muislamu tuseme ndo, yani ndo hujasoma basi hata akili yako
Ah! Sasa ustazi, mambo gani sasa?
Mpenzi wewe.
Sasa mambo gani sasa ustazi haya?
Ushikala yako siku ya pili mjinga mmoja wewe. Ebo.